Habari yako mpenzi mtazamaji wa channel ya Djstv, na naitwa Ziana, nipo maeneo ya Chaani. Nimekutana na msanii.
Kwa jina naitwa Makame Mche Hamisi, natokea Chaani hapo Mzee Shauri. Kwa jina la wengi wameweza kuniita Kucha ama Babu Kucha ama Mzee Kucha, yote majina yangu haya.
Ndio. Wewe ni msanii?
Sawa sawa, hujakosea, mimi ni msanii. Tena katika mkoa wa Kaskazini najulikana sana kama ni msanii. Si msanii kama ndo wa juu sana, bali lakini msanii tu.
Ni msanii wa kikundi gani?
Mimi kikundi changu kipo Chaani kinaitwa Mshikamano Art Group, ndio kikundi changu cha sanaa hicho.
Watu wengi wanasema usanii ni, wengi wanasema ni utovu wa adabu. Wewe mwenzangu una nini hapa katika wale ambao wanasema ni utovu wa adabu?
Kwa kweli naweza nikasema usanii sio utovu wa adabu, hajajua sanaa. Kwa sababu usanii utovu wa adabu wamo wengi duniani, hao katika sanaa, lakini utovu wa adabu ushafahamu. Wako watu wengine wanalewa, wabeba mimba nje ya ndoa, lakini si wasanii. Lakini kwa msanii ametulia, ambaye ana heshima yake, basi ni msanii. Nimeelewa?
Kuna changamoto gani ambazo ulizozipata kwenye sanaa yako?
Kwa kweli changamoto nsifiche, bado sijazipata, ila nazitafuta mpaka sasa hivi. Lakini ziko mbele ku.
Katika sanaa yako mambo ambayo ulopata faida na ambayo ulofanya nini?
Kwa kweli sasa hivi faida sijapata, isipokuwa hutokea show ndogo ndogo hizo ambazo napiga, ngaanza kupata pesa 2 3 4 5, nikaga na wenzangu, nikaendeleza maisha. Hilo nashukuru mpaka sasa hivi.
Msanii gani ambaye unapenda kuishi naye pamoja?
Kwa hapa Zanzibar ama
Ehe, hapa hapa Zanzibar.
unajua wasanii wako wengi, na mimi kwamba si mtembezi sana katika mambo ya sanaa vikundi, lakini wako wasanii bado na wakubali sana safahamwe, lakini ndio wakubali kwa kule Pemba kule, wako kina nani kina Chakara wale na wenzake, wanapenda sana zile mambo ya sana na shida nao.
Hapa Chaani pana vikundi vingapi?
Hapa Chaani kwa vikundi vya maigizo pana kimoja mpaka sasa hivi, ndio ambacho hicho ninachoongoza mimi mwenyewe hapa.
Na kipo sehemu gani?
Kipo Chaani skuli, ndio mpiga mazoezi yake.
Unaiomba vipi serikali kusaidieni katika kikundi chenu?
Serikali inaiomba kwamba na wasanii watuone, kwa sababu ndio tuko chini, ituinue, itupe njia ikafika kwa mfano makongamano kitokea, matamasha watuite tukapiga show pale pate chochote, lakini kwa serikali sisi haituiti, tumekaa chini, kwa hivyo hatuna kujiinua. Viongozi wetu kama wabunge, wakilishi, watuone sisi wasanii tuko chini, watuinue, kwa sababu hii ni fani inaelimisha watu wengi, si kama ni uhuni. Kwa hivyo na wao na sisi watuone kwamba kuna kikundi changu nikisaidie.
Kuna kitu gani ambao kuambia jamii ni sanaa ni uhuni?
Mimi kama nilivyotangulia kusema kwamba nilivyojua mimi mpaka sasa hivi, kwa sababu imetembea mwingi sana, sanaa kwa kweli sio uhuni, shafahamu. Na sanaa kwamba inaelimisha jamii kupitia ule uhuni, kwa sababu ukiangalia wamo wengi katika dunia hii, wamo watu wahuni wanavuta mabangi, si wasanii, lakini shafahamu, wanakongine wachukua ujauzito, si wasanii, lakini unakuta msanii ametulia kwamba hana mambo yale pale, kwa hivyo yeye anaelimisha jamii. Kwa hivyo jamii ijue kwamba sanaa sio uhuni, sanaa kwamba inaelimisha jamii kwamba hili lisifanyike na lisitendeke, ndio maana sanaa. Anasema sanaa uhuni, hajui nini maana sanaa, nani sanaa huyo, hajui maana yake nini.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yaliyojiri katika kijiji cha Chaani. Kama ulivyomsikia msanii Kucha aliongea mengi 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 na mengineo. Usikose kusubscribe na kucomment na kulike channel yetu ya Djstv. Mtangazaji wako nilikuwa Ziana Kasim.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.